Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichopita nilizungumza habari ya madhabahu, aina za madhabahu, na nikazungumza aina moja, madhabahu zilizojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na nikasema unapotaka kuihudumia madhabahu lazima uzingatie mambo matatu. Nikasema sadaka ni muhimu sana. Nikasema ibada ni muhimu sana. Na nikasema kuhani ni muhimu sana. Kama kweli unahitaji madhabahu ikuhudumie, haya mambo matatu hakikisha unadili nayo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaangalia aina ya pili ya madhabahu ambayo ni madhabahu zilizojengwa ambazo si za Mungu. Madhabahu zilizojengwa ambazo si za Mungu. Na kwa kawaida madhabahu hizi hazitengenezwi kabisa, wala haitegemewi kwamba zinaweza kutengenezwa na Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madhabahu hizi zinatengenezwa kwa ajili ya kuabudu miungu mingine ya giza, na Mkristo anaweza kufahamu au asizifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu madhabahu hizi au kuto kuzifahamu si kosa, kwa sababu hazitegemewi zitengenezwe na Wakristo. Lakini kwa masikitiko makubwa, wapo Wakristo wanaohusika kujenga madhabahu hizi kwa kujua au kwa kutokujua, na kwa namna yoyote bado inaleta madhara kwa Mkristo. Aidha umeitengeneza kwa kufahamu au kwa kutokufahamu, hiyo haizuii kuleta madhara kwenye maisha yako. Madhabahu hizi zimejengwa katika nguvu za giza na zinaweza kuwepo katika huduma, zinaweza kuwepo kazini, zinaweza kuwepo kwa muhusika mwenyewe, na zinaweza kuwa ni za vinasaba au ukoo, na zinaleta madhara. Na madhara niliyoyaainisha hapa ni madhara 12, na nitakwenda hivyo. Kwanza, madhabahu hizi zinawachinja Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote iliyotengenezwa ambayo si ya kumwabudu Mungu ni madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya kumchinja Mkristo. Sisi tumesema zile maana za madhabahu kwamba ni machinjio. Kwa hiyo ni ziko kwa makusudi ya kumshambulia Mkristo. Gani madhabahu hizi zinatengenezwa kuhakikisha zinamchinja Mkristo. Madhara mengine, zinakaribisha miungu kwa Wakristo. Zinakaribisha miungu kwa Wakristo. Okay. Kuna mtu mmoja alikuja kwenye eneo letu kama mwana maombi, na akija nyumbani kwako lazima achimbe kitu kilichofukiwa huko nyumbani. Yaani lazima akiwa mama, nenda kachimbe pale. Nenda kachimbe pale, kuna kitu kimefukiwa. Na kwa namna hiyo, sababu sisi tunapenda miujiza sana, watu wengi sana wakamfuata. Walipomfuata, kati ya nyumba walizotembelea, hata kule nyumbani kwetu walitembelea. Niliporudi jioni nikamkuta mamangu anatetemeka. Ananiambia, yani kuna vitu vimechimbiwa huku nje. Kuna hiki kimechimbwa hapa, kimechimbwa hapa, kimechimbwa hapa. Nikamwangalia, nikacheka. Alafu nikaingia kuomba. Nilipoomba asubuhi, nikaamka nikamwambia mama, waambie wale watu waje kufukua vitu walivyochimbia huko nje. Wanavyosema walivitoa. Na wakija kesho waambie wachimbe kule kule walikochimba, wasichimbe sehemu nyingine. Wakaja wakachimba kule kule, wakatoa vitu vingine. Wakamwambia hivi vilikuwa vimebaki. Sasa mama naye ameshapata ujasiri. Mtoto wake mchungaji ameshamwambia. Anambia, kwa nini mkuviona jana?
Mkatoa nusu nusu. Kwa nini hamkutoa vyote? Hata huku kuna nabii kama sisi. Baada ya muda akawa ameleta mafarakano makubwa sana kati, mara huyu umelogwa na mume wako, huyu umelogwa na mke wako, huyu sijui ni yule jirani yako, sijui ni, akawa ameleta mambo mengi. Na akawaelekeza ni nini cha kufanya, walete, walipoleta vya kutosha akapotea. Wakasubiri aje achimbe vitu vingine, hakuonekana. Wavuta wa Kristo na wanaingia kwa ujasiri kabisa. Wao tumemuona Mungu. Na tumeona na mtumishi mwingine anaombea watu, anaombea watu. Alipowekewa mikono na yeye akabinuka. Sasa sijui waumini walifanya nini. Sijui waumini walifanya nini, yule anayetoa mapepo. Sasa sijui alitoka kwa wale waumini akamuingia, au alikuwa nalo kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazidi yale ya waumini. Zinakaribisha miungu kwa Wakristo. Na jambo la tatu au madhara ya tatu, zinaleta upinzani dhidi ya Injili. Zinaleta upinzani dhidi ya Injili. Matendo ya Mitume 16:20-22. Matendo ya Mitume 16:20-22. Neno la Mungu linasema, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Huyu ni Paulo na mwenzake wanaenda ibadani. Wakiwa njiani, mjakazi mmoja binti akatokea, akaanza kuambia watu, jamani, mnawaona hawa? Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Hebu piga picha, ni wewe unakatiza pale stendi himo, Alafu anatokea mtu anasema, huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Unajisikiaje? Unasema, oh wow, kumbe ninatambulika. Na saa nyingine na mabega yanaweza ukajitutumua kumbe na. Lakini Paulo alipomtazama akajua ana pepo la uaguzi. Akasema, we pepo, mtoke binti huyu. Lile pepo likamtoka. Shida inarudi kwa mabwana zake ambao walikuwa wanapata fedha kupitia yule binti. Wakaona sasa, wanaambia endelee kuagua, hawezi tena. Endelee kutabiri, hawezi tena. Kama Paulo ameshaanza na huyu mmoja, mji mzima unaweza kushambuliwa. Wewe tumkamate, tumpeleke kwa kadhi, akashtakiwe na apigwe viboko. Inazuia kazi ya Injili. Wakati mwingine usiwe wepesi tu unapotamkiwa maneno, ukawa wepesi tu kupokea amen. Umefunuliwa na Bwana. Jamani, kwani yule dada alisema kitu kibaya? Si alimtambulisha Paulo? Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwani ni uongo? Si kweli ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Lakini Paulo alipotazama hakuona kama watu wengine walivyoona, bali Roho Mtakatifu alimwambia, huyu roho anayetambua aliyeko ndani ya mtu huyu hajatoka kwangu. Na Paulo hakuzembea, hapo hapo akamshughulikia. Siku watu wanalala wanaamka asubuhi kama tumefunuliwa. Angalia jirani yako. Sijakwambia umuulize kitu, sababu sio kaleta ugomvi hapa. Sawa.
Hatukatai kwamba Mungu anaweza akazungumza na watu kwa namna hiyo. Hatujakataa. Tunakubali kabisa na hatuna mashaka juu ya hilo. Lakini huyo Mungu aliyezungumza na wewe kwa namna hiyo anaweza kuzungumza na mimi pia. Kwa sababu kama ameanza na wewe, maana yake ana mpango wa kunitengeneza mimi. Kwa kama ana mpango huo wa kunitengeneza, atanipa amani ya kusikiliza. Kama hajanipa hiyo amani, usinilazimishe, niache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, niende na jambo la nne. Zinakandamiza hatma ya Mkristo. Hizi madhabahu zinakandamiza hatma ya Mkristo. Kuna mistari mingi mingi hapa. Kuna mistari mingi mingi nimeiandika hapa, labda baadaye nitawapa ili andiko. Lakini nataka nipitie mistari michache. Yeremia 29:11, hiyo mnaifahamu sana. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tangu mimba yako inatungwa mpaka unazaliwa, mpaka unakuwa, mpaka hapo ulipofikia, mpango wa Mungu ni kukuwazia mema na kuhakikisha amani inakaa na wewe. Ndio mpango huu. Angalia pia Waefeso. Waefeso 1:3-4 inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hata kabla hujafikiriwa, mimi nilianzia kwenye kutunga mimba, hata kabla hujafikiriwa, pengine hata wazazi wako hawajachumbiana, Mungu alishafahamu kuna fulani, weka jina lako, utazaliwa. Na utakapozaliwa amekupa baraka zote za rohoni, zote, sio sehemu, zote. Na Biblia inatuambia jinsi roho yako inavyofanikiwa ndivyo na wewe unavyo. Kama umepewa baraka zote rohoni, maana yake umepewa baraka zote katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kama Mkristo unayeamini una mahusiano mazuri na Mungu wako, una mashaka juu ya watu ambao wanasimama na kukuaminisha ya kwamba wewe haupo katika msingi wa Mungu aliye hai, kwa sababu unafahamu Mungu yuko ndani yangu na amenibariki tena sana. Unaamini sawa, hauamini sawa. Unaniona nimevaa nguo zilizochakachakaa sana, maana hawezi hata kununua nguo. Wewe ndivyo unavyoona hivyo, lakini mimi ninachokiona, Mungu wangu amenipa baraka. Sasa ngoja niwaonyeshe kitu kimoja hapa. Kutoka 12:12. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Waisraeli wanakwenda kuokolewa kutoka Misri, lakini pigo linalozungumzwa ni kwamba ili liweze kuwa na nguvu ya kuwatoa Waisraeli kule Misri, lazima miungu ikashughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ili uokolewe katika vifungo ulivyo navyo, lazima madhabahu ambazo zimejengwa kwenye maisha yako, ambazo ni kinyume na madhabahu ya kumwabudu Mungu aliye kweli, zikavunjwe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisogee mbele kidogo. 5. Zinaharibu majira na nyakati. Hizi madhabahu zinaharibu majira na nyakati. Matendo ya Mitume 17:26. Matendo ya Mitume 17:26 inasema hivi: naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nataka nimtoe mfano kuhusu waimbaji. Waimbaji nisikilizeni. Kama wewe ni mwimbaji hapa. Nilienda kwenye kanisa moja. Nilipofika nikaenda kwenye ibada ya maziko. Sasa kuna watu wawili wakawa wanaimba. Nikasikiliza walivyokuwa wanaimba. Yaani nikasikia kubarikiwa kweli. Nikasema hawa wanafaa kwenye kwaya ya usharika wangu. Hawa. Hebu niitiwe hawa watu. Wakaitwa, wakajitambulisha. Mimi ni fulani fulani, natoka kanisa fulani. Mimi ni fulani fulani, natoka kanisa fulani. Kaangalia, mimi nilifikiria ni wa kwangu bwana. Nilifikiria ni wa kwangu bwana. Niwaulize kwa nini hamuimbi kwaya? Akaniambia, Mungu alituita kwenye madhabahu nyingine. Tulikuwa kwa kwako, lakini Mungu alituita kwenye madhabahu nyingine, tumeenda kutumika. Nikamwambia sawa. Lakini naamini si Mungu aliwapeleka huko. Mlijipeleka wenyewe. Mimi sinaga ya pili. Nimesema imeenda. Haya, wameenda huko, wamezunguka kabla sijamaliza safari yangu kwenye ule usharika. Wakaja. Wakaniambia tumeamua kurudi kwenye kanisa letu. Nikaambia karibuni sana na nitawapokea Jumapili ibadani. Nikawapokea. Nilipowapokea wiki ya kwanza, ile ya pili, akatokea mtu wakiwa wanaimba pale, akasema wow, mnaimba vizuri, nimeguswa na ninyi, niko tayari kuwasaidia mrekodi albamu yenu moja, niko tayari. Ni wale watu wawili. Wakati wameenda kurekodi huko, anasema nimekuja kanisani naona hakuna magitaa, hakuna speaker, nitanunua. Vikanunuliwa vikaletwa hapo. Nikawaangalia, nikawaambia nyie ni shetani alicheza na nyakati zenu. Mngeendelea kutulia hapa mlipokuwa, hivi vitu vikishafanyika miaka mingi iliyopita, sio sasa. Mngekuwa mnaongelea level nyingine tofauti na tunayoiongelea sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zinaharibu nyakati za watu. Mtu anahangaika, anazunguka huko, anakwenda huko, anakwenda, ni nyakati zinaharibiwa na madhabahu hizi. Mtu anazunguka ndani ya mwaka mmoja ameshaabudu makanisa manne. Maana yake nyakati zake zimeharibiwa. Wakati wa kubarikiwa unapofikia, anakimbia, anakengeuka. Wakati tena pale alipo Mungu anataka kumwangalia sasa, amfungulie njia huyo. Anasema Mungu bado sijakuona vizuri. Huyo ameenda, ameenda. Anazunguka huko, anakwenda huko, anakwenda huko. Sasa Mungu anasema nini? Nifanye kazi ya kukimbilia hapo nyuma tu. Nikukimbilia hapo nyuma tu. Nikukimbilie tu hapo. Mimi nataka kukubariki, tulia nikubariki. Wakati unaporudi anaanza kusema nilishapanga. Kitu cha kwanza cha kuanza kumbariki ni kurekodi albamu yake. Hicho ndio cha kwanza. Miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo naanza nacho sasa kumbariki. Sababu nilishapanga kwa ajili yake. Haya. Tuendelee namba 6. Zinazuia kuinuka kwa wana wa Mungu. Madhabahu zinazuia kuinuka kwa wana wa Mungu. Zekaria 1:21.
Zekaria 1:21 anasema hivi: ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinuka pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuzuia kuinuka kwa wana wa Mungu. Kuna familia moja, mtoto wao wa kwanza alisoma, alipofika kidato cha 4, karibia na kwenye mitihani, akapata mimba. Akawaambia familia yake, sitaki kusoma tena. Na ana akili vizuri tu. Wa pili akasoma, akiwa kidato cha 3 akakutana na mimi, nikaona na yeye anaelekea kule dada yake alikokuwa. Sasa mimi si ngile kapa, nilimtandika sawa sawa, na alikuwa mweupe, kwa hiyo mpaka mistari ikajichora huku. Serikali watasikia. Tandika sawa sawa. Basi akavumilia. Alipomaliza kidato cha 4 ta, na yeye akapata mimba. Inazuia hata mtu mmoja asiinue kichwa chake. Ndio kazi za hizo madhabahu. Tumepanga hawa watu hawataenda zaidi ya hapa. Wakienda zaidi ya hapa wataharibu. Kwa hiyo wanaishia hapo hapo. Hata wapambane namna gani unaleta na kuweka. Kuna madhabahu inayomdai huyu ni wa kwetu. Na hapa ni Zekaria anapata maono. Maana yake ni nini? Hawa ndio wale ambao walikuja kuzuia ili mtu yeyote asiinue kichwa, lakini kwa awamu hii wamekuja kushughulikia hao waliowazuia ili msisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisogee mbele zaidi. Jambo la saba, zinaangusha watumishi wa Mungu. Hapa tunazungumza, andika Waamuzi 16:23-24. Sitasoma hapa, nitazungumza ila ukasome Waamuzi 16:23-24. Hapa ni Wafilisti wamemtuma Delila. Delila ameenda amefanikiwa, Samsoni amekamatwa. Angalia shamra shamra zao wanazozifanya, wanafurahia, wanakwenda kutoa sadaka kwa Mungu wao aliyekuwa anaitwa Dagoni, kwamba ametusaidia yule mtesi wetu ameshughulikiwa. Mungu walikuwa wakimwabudu. Unajua kuna wakati unaweza kukutana na mume wa mtu amepotezwa, lakini ukimwangalia mwanamke aliyempoteza hata shepu ya chura hana. Yaani unaangalia unasema yani yupo. Unasema sasa amekosa nini kwa mke wake? Mbona nikiangalia hichi ni kituko? Kuna madhabahu inayompa nguvu. Akitokea wewe unamuona ni kituko, lakini mume wake mwanasema Mungu, hivi kwa nini hakutokea kabla ya mke wangu? Hivi ningebeba yeye. Ningebeba yeye. Kama walio wajanja hawaendi kushikana na yule mwanamke na kutandikana ngumi, wanakimbilia magotini.
Wanajua kuna madhabahu inaweza kuwatetea. Siku moja mume wako anakuwa amekaa naye anamwangalia, mbona kachura hivi? Hii ni mtu kweli? Na ukitaka kujua siku hiyo anakuja nyumbani, hajawahi kuleta hata nyama nusu kilo. Siku hiyo anakuja na nyama kilo 2 nyumbani. Anasema mke wangu, hebu tengeneza supu ninywe. Na eti unajidai tu unanuna kwa sababu jana alikuwa na mtu. Cheka! Ameshakuja. La azizi wangu amekuja. Hata kama alikuwa anakimbilia, amekuja. Tengeneza vizuri. Wakati unatengeneza ile supu unaendelea kuiombea, unaendelea kuiombea. Yaani afanye zaidi ya haya. Unamletea mume wangu, hebu kunywa. Kama ni jioni na mazingira yanaruhusu, unahakikisha anaona vitu vyote. Na wakati unampelekea unainama sawa sawa ili ajue kilo zilizopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee mbele kidogo, tumwache huyu Samson yeye. Wakaenda kutoa kwa Dagon. Maana ili tuendelee kumpata huyu Samson, lazima tuhakikishe tunaendelea kutoa sadaka kwa huyu Mungu wetu ili aendelee kushikiliwa sawa sawa. Sasa wewe ukaenda kupigana ngumi na wamama watu huko na wanaongozwa na madhabahu, inakula kwako. Hebu tuende jambo la 8. Zinawaondoa watu kwa Yesu. Zinaondoa watu kwa Yesu. Wafalme wa kwanza 11:4 hadi 8. Wafalme wa kwanza 11:4 hadi 8. Hapa tunazungumza habari za Suleimani. Utaenda kusoma habari za Suleimani. Suleimani alipokuwa mzee alishindwa kumfuata Mungu kama alivyokuwa baba yake Daudi. Kwa nini ilitokea hivyo? Kwa sababu alikuwa ameoa wake wengi. Angalia jirani yako. Alafu tunaendelea. Kwa sababu alikuwa ameoa wake. Unajua kule kwa baba yangu hatuja pale ile sehemu ya kujengea yale madhabahu ile makaburi hatujafanya. Unaonaje ukanipa milioni 2 nikaenda, iko pale kwenye draw kachukue. Wakati unaenda kwenye draw amekuacha hapa, kibaridi kimeanza, anatokea mwingine, usipate baridi la sisi wetu. Unajua na sisi kule nyumbani baba yangu hana hata nyumba jamani, hata tukamjengee. Unaonaje? Hebu nenda pale kwenye ile kabati kuna milioni 10 ukachukue. Wakati huyu anaondoka, kibaridi kinaingia, anatokea mwingine. Ndicho kilichomtokea Suleiman. Akajikuta amejenga madhabahu za miungu kwa sababu ya wake zake. Na Mungu akamwadhibu. Na adhabu ile ya Suleimani haikuishia kwake tu, ililiathiri taifa. Ndipo Israeli ilipogawanyika ikawa Yuda na Yerusalemu. Nchi ikagawanyika katikati kwa sababu ya Suleiman, kwa kutegemea miungu hiyo ya wake zake. Namba 9, zinawashawishi watu wajiunge nazo. Kutoka 34:15. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Ninakuwa najiuliza, kule kwetu nina baba yangu mdogo ameoa Mwisraeli na wana watoto wawili, ila wale watoto si Wachaga, wameandikishwa kama Waisraeli. Kwa hiyo siku wakiwaita wanaenda, kwa sababu wao ni Waisraeli. Kwa nini Mungu anawazuia Waisraeli wasijiunge na mataifa? Wanawaambia hata msioe kwa mataifa. Wanaotaka kuoa na kuolewa au ambao walishaoa na kuolewa, tumesikilize vizuri. Israeli Walizuiwa kuoa au kuolewa na mtu asiye Mwisraeli. Nafikiri ni kwa nini? Na yule aliyeleta kiburi na kujidai kwenda kuoa kwa mataifa, cha moto alikiona. Namba 10, zinawatesa na kuwakandamiza Wakristo. Zaburi ya 125 mstari wa 3. 125 mstari wa 3 inasema hivi: kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Maana yake kuwa Mkristo kuna nyakati ngumu, nyakati za majaribu na nyakati za mapito utazipitia, lakini Mungu hataacha udumu katika hali hiyo. Madhabahu ya Mungu wa kweli itakutetea. Na unajua ikikuacha muda mrefu utaikana imani. Oh, atahakikisha inakutetea kabla imani yako haijatindika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi ninawaambia kuna watu ambao wanasema tunaona watoto watumishi mara nyingi wanakuwa kitu cha ajabu. Mimi naambia ni nyie mnaona kitu cha ajabu, ni ninyi. Lakini mimi nikiwaangalia ninaona ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitowaacha hata milele, nitawapigania, nitawavusha katika mapito wanayoyapitia. Ninajua kabisa hakuna mtoto wangu atakayekufa katika dhambi. Wote wataokolewa na Mungu. Hata kama sasa kuna kitu wanakifanya, nasema hawa wataokolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nisogee zaidi. Jambo la 11, zinafarakanisha. Hizi madhabahu zina kazi ya kufarakanisha. Zinafanya kazi ya watu kutokuaminiana. Kutokuaminiana. Unajua kuna huyu ni best yangu, lakini kuna mambo siwezi kumwambia. Ni besti, lakini kuna mambo siwezi kumwambia. Zinatengeneza kuchukiana. Kuchukiana. Kama wewe ni Mkristo, damu tulionayo ni moja ya Yesu Kristo. Inakuwaje haziendani? Wewe unakuwa na damu ya mtu mwingine wewe. Kama una damu ya Yesu zitaendana. Huyu mtu ana tabia za ajabu ajabu, lakini anaonyesha ni ndugu. Hizi madhabahu, bwana endelee mbele. Hizi madhabahu zina tabia ya kutengeneza masingizio, kusingiziana, kusingiziana. Kila mtu anaibuka na la kwake, yani. Okay, haja hapo tu, tuvuke hapo. Niende jambo la 12. Zinawagombanisha Wakristo na Mungu. Nahum 1:2. Zinawagombanisha Wakristo na Mungu. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipizia kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipizia kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoenda kuabudu ile miungu mingine, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anakukasirikia, anakushughulikia, anaweka na akiba ya hasira ili kesho akiamka bado hasira yake iko pale pale, aendelee kukushughulikia. Hizo zinaleta chuki, zinaleta kumgombanisha mtu na mwanadamu. Na hizi zimesimama sana katika zile madhabahu za kiukoo au za kifamilia. Namalizia hapo kwa leo.
Kwa nini madhabahu za kifamilia zinakuwa na hasira juu ya Wakristo? Kwa sababu miungu iliyokuwa ikiabudiwa huchukia, kwa sababu watu wa ukoo au familia hizo wameziacha. Ile miungu ikiachwa inakasirika. Kwa hiyo inaanza vita na wewe uliziacha. Alafu pili, adhabu kutoka kwa Mungu ambaye huchukizwa na ibada kwa miungu. Sasa ukishakuwa Mkristo ukaondoka, miungu inakushughulikia kama hujakaa sawa sawa, na Mungu anakushughulikia. Kwa hiyo unapata kibano dabo dabo. Miungu inakudunda na Mungu anakushughulikia. Mwangalie jirani yako. Mimi sasa hivi kweli nimesema sitaenda kwenye makaburi tena kuabudu. Siendi, nimeacha. Alafu unaposema hivyo unatoka hapo, unaenda unaingia kwenye baa, unakunja nne, unaagiza, unasema niletee nne nne za ofa. Unapiga huku na nyingine huku. Unamimina, unamimina. Umeshaitibua miungu inakuja kukushughulikia. Alafu na Mungu anakuangalia, wewe ni chukizo, unaharibu hekalu lake, na yeye anakuja anakushughulikia. Unaponea wapi wewe? Unaponea wapi? Unatoka, mimi nimeacha hayo mambo, sitaki tena, mimi ninamfahamu Kristo, ninaondoka. Ni mbea kuliko wambea wenyewe. Umeshaiuzi miungu ya kwenu inakushughulikia na Mungu anakushughulikia. Unaponea wapi wewe? Hey, Mungu nione, Mungu nione. Nakuona, nakuona, lakini kuna mahali haujavuka. Na hizi madhabahu hudai watu wa ukoo husika wafanye ibada na kutoa sadaka mara kwa mara. Zinadai sadaka na ibada mara kwa mara. Unajua kuona mtu ametoka safarini, ameenda ametafuta kazi, amekosa, anaenda akatafute baraka kwa wazee. Akirudi anaambiwa itakuwa ni mzee fulani amekasirika, kalete mbuzi ili mambo yaishi. Maana yake madhabahu zimemdai akafanye ibada. Kwa hiyo amerudi kufanya ibada, na ibada haikamiliki pasipo sadaka. Kwa hiyo nenda kalete mbuzi, damu imwagike, sadaka itolewe. Ikishatolewa nenda ukafanikiwe katika mafanikio ya kwetu. Kwani kuna baba ambaye hapendi mtoto wake afanikiwe? Kwa hiyo hata kama unaondoka unakwenda ukiwa kwenye basi, mtu anaanza kukushuhudia, Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe, tutoe hiyo. Ambia habari, unaendeleaje? Naendelea vizuri na nini. Na kuona wewe ni msomi tena sana tu, nimemaliza tu UDOM mwaka jana, niko hivi, lakini nimejaribu kutafuta kazi sijapata, lakini kuna jambo naweza kukushirikisha. Unajua kuna mahali kuna nabii wetu mmoja mahali ukienda nikakuajiri kwa shilingi 400,000 kwa mwezi. Nne zote. Afu utapiga tu siku mbili kwa wiki. Niko tayari. Unaenda pale. Unaanza kiki. Piga, watu wanashangilia. Siku naenda kuchukua mshahara nikamwambia, nilikwambia 400,000, utachukua 360,000. Hii 40,000 ni fungu la 10. Tumeshakukata kwenye mshahara. Alafu wewe kila Jumapili unatoka shilingi ngapi? Si unataka kujikopa kwa mtumishi, anatoka 10,000 10,000. Kwa hiyo si Jumapili 5 ni 50,000. Kwa hiyo baki 290,000. Sawa. Unapewa 290,000 yako. Jumapili unajua kuna shukrani maalum, hakikisha unatoa kwenye ile 290,000 iliyobaki. Unashangaa mtu amekaa miaka na miaka ana mshahara mkubwa, lakini hata banda la sungura hajawahi kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mifano miwili ya madhabahu hii ya ukoo. Mnamfahamu mtu anaitwa Timotheo kwenye Biblia? Timotheo wa pili 1:4 na 5. Timotheo amebebwa na imani ya madhabahu ya ukoo kuwa mwanafunzi imara Wa Yesu Kristo. Ukisoma hii mistari, Paulo anazungumza na Timotheo. Kwa imani iliyokuwa kwa bibi yako na kwa imani iliyokuwa kwa mama yako, ninaamini na wewe unayo. Maana yake familia yake ilikuwa ni familia ya ibada, na kwa sababu ya kama familia ilikuwa ni ya ibada, anapata upendeleo kuwa mwanafunzi kwa sababu bibi yake alikuwa na imani, kwa sababu mama yake alikuwa na imani. Wewe unaposimama imara ndani ya Yesu, si kwa ajili ya maisha yako peke yako, ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja nyuma yako. Wanapoangalia hii sema, tunafahamu huku kwa kina Mariki ni wachungaji na wainjilisti ndio wanatoka huko. Hata kama tunamuona mtoto wake anavaa mlegezo, huo ni ujana. Ipo siku atajaza fomu ya kwenda chuoni kusoma uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya ukoo inaubeba. Kama kwa niwape ya pili, huo ni mfano wa kwanza ambao ni chanya. Kwa niwape mfano wa pili ambao ni hasi. Mwanzo 38 mstari wa 11 hadi wa 26. Namalizia hapo, tuombe. Mwanzo 38 11 26. Familia ya Daudi inapata matatizo makubwa ya dhambi ya ufisadi, uzinzi na usaliti kutokana na mkale wao Yuda. Yuda ni mtoto wa tatu wa Yakobo na alikuwa ana watoto watatu. Yule mtoto wake mmoja wa kwanza mkubwa akaoa. Alipooa, kabla hajapata mtoto akafa. Alipokufa, kwa taratibu mdogo mtu ndiye anarithi mke. Kwa hiyo mtoto wa pili anapaswa apewe. Alipopelekewa mke wa kaka yake, na mtoto akizaliwa anaitwa kwa jina la kaka yake, si wa kwake. Kwa hiyo hakupenda hilo, akakasirika, akamuua na yeye. Yuda akabaki na mtoto mmoja. Anapaswa yule mwanamke aliyemuua mtoto wa kwanza, wa pili anapaswa aende kwa yule wa tatu. Yuda akaona hapa watoto wanaisha, watoto wanafanya nini? Akaambia basi subiri, nenda kakae kwa wazazi wako mpaka huyu atakapokuwa mkubwa kidogo ndio aje akuoe. Akasubiri, subiri na kusubiri. Mtoto akawa mkubwa, amevaa tu mavazi ya ujane, anasubiri mtoto. Mtoto ameshakuwa, ameenda huko. Yuda hakutaka kumpa mtoto, na nimpe na huyu akafe tena. Sasa siku moja Yuda akawa anatoka, mama akapata habari. Aliposikia akaingia ndani, akavua yale mavazi ya ujane, akavaa mavazi ya kikahaba. Kumbe hapo akavaa mavazi ya kikahaba, akatoka akaenda kukaa kwenye njia aliyokuwa anapita Yuda, akajikalia hapo. Yuda amekanyaga, amemkuta, akamcheki, mbona huyu kifaa hiki eh? Ana vipi? Nataka niingie nilale kwako. Kaambia sawa, haina shida. Niambie utanipa nini? Wewe sema tu. Basi nitakupa mbuzi. Kaambia sawa, ili niwe na uhakika kwamba utanipa mbuzi, niachie muhuri wako, niachie na kamba yake. Unajua wanaume wakishafika hapo wanavyokuwa kama nani? Kama vile likondoo linapelekwa ili akatoa, akapewa. Alipopewa akaenda. Na yule akaenda nyumbani, akavua zile nguo za kikahaba, akavaa nguo za kijane, akakaa hapo, akatulia. Yuda aliporudi kule alikokwenda, Akapeleka yule mbuzi, akasema jamani, kuna kahaba alikuwa anakaa hapa, nimeleta mbuzi. Kwenye mji huu hatuna kahaba, haya ni maneno yako. Basi akarudi akaendelea. Kumbe yule binti alipata mimba siku ile. Akaenda akaambiwa yule mwali wako ni mjamzito. Akasema nimeshaokoa mtoto wangu hapa hapa, naenda kumtimua sasa hivi ili mtoto wangu asife, aende kwa. Alipofika anamgombeza, ndio ni kweli, ni kweli nimefanya kosa, lakini aliyenipa mimba hii ni mwenye hivi vitu. Alipoangalia ni ule muhuri wake, akasema basi huyu amekuwa na haki kuliko mimi. Na yule binti akazaa mtoto mwingine akamwita Yuda, ndiyo aliyeendeleza ukoo mpaka wakazaliwa kina Daudi. Angalia kina Daudi, dhambi iliyowakuta. Amekaa gorofani anaangalia, akaona wow, kifaa kile kalete. Dhambi hiyo imetembea nao, ndio imekuja kuleta kina Suleimani. Ana Suleimani wanawake 700 na wakumtosha, akaongoza na msuria 300. Buku hiyo ikakamilika. Wewe ndo unaoa wawili, mmoja wa Marangu Mtoni na mwingine wa Himo. Dhambi ikatembea nao, madhabahu hiyo imesimama. Madhabahu. Nimetoa mifano miwili tu ya madhabahu za kina saba. Tusimame tumwabudu Mungu. Namalizia hapo kwa leo, tutakutana Jumatano.
Maisha yangu najua sitabaki kama nilivyo. Tawala maisha yangu na moyo wangu niguse.
Ajili ya watoto wako jioni ya leo, ambao Mwenyezi Mungu umeruhusu somo hili lipite katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inawezekana kwa namna moja au nyingine madhabahu hizi ambazo zimetengenezwa, ambazo si za kukuabudu wewe, zimeathiri maisha yetu, zimeathiri maisha yetu. Inawezekana miongoni mwetu wapo ambao wameshiriki katika kujenga madhabahu hizo, wako wengine ambao wa mbinguni wamekumbwa na dhoruba kwa sababu ya madhabahu hizo. Tunakuja kwako jioni ya leo, tunakuja kwako jioni ya leo, tunakuhitaji Mungu, Maisha yake, anayefahamu madhabahu ambayo imetesa maisha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba ukamsikilize kila mmoja, ukamsikilize kila mmoja ile ambalo anatamani kuona wewe Mungu unakwenda kutenda katika maisha yake, unakwenda kutenda katika maisha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliyeko mahali hapa akawe ni chachu ya kuingiza madhabahu yako katikati ya familia, akawe ni chachu ya kuingiza madhabahu yako katika ukoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, kasikilize maombi yao. E Mungu, kasikilize dua zao, kawasikilize Baba wa mbinguni, kawasikilize Mwenyezi Mungu, nenda kawavushe, kawavushe katika mahali walipokwama, hapo walipokwama. E Mwenyezi Mungu, nenda kawavushe, kawavushe hatua nyingine, kawavushe hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu unayeishi na kutawala milele, wewe Mungu unayeishi na kutawala milele, unahitaji ukatawale maisha yetu, unahitaji ukatawale maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kamfungue kila mmoja, kamfungue kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mungu, kwa kuwa wewe Mungu unatusikiliza, kwa kuwa wewe Mungu unajibu maombi yetu. Utabaki kuwa Mungu kwetu wakati wote, katika mazingira yote utabaki kuwa Mungu wetu. Na kama Mungu ukasimame nasi, ukatupe hatua nyingine, ukatupe hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mungu. Wabariki wanao, usiwapungukie, usiwaache. Hata wale wasiofahamu juu ya madhabahu zinazowasumbua, e Mungu, kazungumze nao, kawaonyeshe, wapigishe hatua, waweze kuziharibu madhabahu hizo na kusonga mbele, na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa umesikia.